Zile neema alizomkirimu kwazo Nabii Allahi Yusufu, min aliqamati fil qasri maa azizi Misra, kutokana na ukaazi wa Bwana Yusufu alayhi salam katika nyumba tukufu kabisa ya Azizu Misra. Dhakara huna, anatusimulia hapa Allah mtukufu, ma taarradha lahu alayhi salam, yale yaliyojitokeza kwa Nabii Allahi Yusuf, min anwa'il fitnati, kutokana na aina mbalimbali za fitna na mitihani, wal ighwai min zawjati alazizi, na zile tomezo, chocheo, kampeni zilizotoka kwa mke wa Azizu Misra. Waswama min azizi Misra, kutoka kwa mfalme au azizi Misra, na namna yule mama alivyokuwa ameshadidia na kushikilia juu ya mtihani ambao alikuwa anataka kumtihani Nabii Allahi Yusuf. Ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema warawadatuhu, akapigwa kampeni Nabii Allahi Yusuf, akabembelezwa Nabii Allahi Yusuf, akashawishiwa Nabii Allahi Yusuf, allati, na yule mama ambaye huwa yeye Yusufu fi baitiha, yumo nyumbani mwa mama huyu, an nafsihi, mama akampiga kampeni, akamhitaji Yusufu dhati yake Yusufu mwenyewe. Na katika kampeni zake waghallaqatil abwaba, akaifunga milango, ufungaji ulio madhubuti, ili Yusufu asije akapata nafasi ya kutoka. Waqalat, alipokwisha kulikamilisha hilo, mama akamwambia Yusufu, haitalak, njoo na kuhitaji na kutamani, nitekelezee mahitaji yangu. Qalat, mama anasema haitalak, njoo Yusuf. Qala, Yusufu anamjibu mama yake, maadha Allah, nataka hifadhi kwa Allah, nataka ulinzi kwa Allah, namuomba Mungu anihifadhi, namuomba Mungu anikinge, namuomba Mungu aninusuru na hilo ambalo mama umelipiga kampeni ili mimi nilitekeleze. Moja ya sababu ambazo Yusufu anasema namuomba Mola aweze kunihifadhi na hilo, anasema innahu lianna zaujaki, kwa sababu mumeo Rabbi, mimi ni bwana wangu mlezi, mimi ni bwana wangu anayenihudumia, mimi ni bwana wangu anayenishughulikia na kunitunza. Ahsana mathuaya, ameyafanya vizuri makazi yangu kwake. Vipi mimi nirudi nije kufanya ujinga huo ambao wewe unataka niufanye? Innahu, kwa sababu la yuflihu dhalimun, siku zote madhalimu hawafanikiwi. Hata kama utawaona katika sura ya kimacho madogo kwamba madhalimu wamefanikiwa, lakini uhalisia na ukweli madhalimu hawafanikiwi, hawafanikiwi na hatofanikiwa dhalimu yoyote. Warawadatuhu, neno murawada katika Kiswahili cha kawaida kulitafsiri ni matusi. Warawadatuhu, mama alimchombeza Yusufu, mama alimpiga kampeni Yusufu.
Mama alifanya kila aliloweza ili apate kuhakikisha haja yake inakamilika kwa Yusuf. Ndiyo neno warawadatuhu, mama alimfanyia murawada Nabii Allahi Yusuf, allati, mama ambaye huwa fi baitiha, Yusuf yumo ndani ya nyumba ya huyu mama. An nafsihi, mama hakutaka shati la Yusuf, mama hakutaka suruali ya Yusuf. An nafsihi, alimtaka Yusufu dhati yake. Tumefahamiana. Anasema mfasiri, hadhihi hiya almihnatu thalitha, huu ni mtihani wa tatu kwa Yusufu, baada mihnati ljubbi, baada ya mtihani wa kwenda kutupwa kisimani, walistirqaqi, na ule mtihani wa kufanya mtumwa na kuuzwa na kununuliwa, walmurawadatu, na hili neno murawada maana yake nini? Atalabu birifqin walinin, kumtaka mtu kwa upole, kwa ulaini, kumbembeleza. Wanaume wote wanajua neno maana ya murawada. Kwa hivyo ilibadilika tu baada aghalabia hutoka kwa wanaume, hapa lilitoka kwa mama huyu kuelekezewa Nabii Allahi Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo almurawadatu atalabu birifqin walinin, ni kumtaka mtu unayemhitaji kwa upole na kwa ulaini, kama yafalu almukhadi'u bikalamihi almasul, kama vile anavyofanya mtu yoyote mdanganyifu kwa maneno yake yaliyo matamu kama asali, akamrambisha mtu hatimaye akayaramba yale maneno, hata akiwa katika jumba la ghorofa akashushwa kwa maneno. Na kuna watu wanajua kuzungumza, wakianza kuomba utafikiri wanadai kodi ya maendeleo. Mmefahamu? Na huo ukumbi unaojengwa nyuma ndo wa magoma hayo, eh? La ilaha illa Allah. Tayib. Walmurawadatu at-talabu birifqin walinin kama yaf'alu al-mukhadi'u bikalamihi al-ma'sul. Al-ma'na, maana ya aya inavyokusudia, talabat mra'atul azizi, alitaka mke wa Azizu Misra, allati kana Yusufu fi baitiha, ambaye Yusuf alikuwa anaishi nyumbani mwa mama huyu. Minhu, alimtaka Yusuf an yudajiaha, yani amlalishe. Alitaka jambo hili mama kwa kijana wake ambaye anayemlea. Wadaatuhu, akamwita kijana wake birifqin walinin an yuwaqiaha, tafadhali Yusufu, nikidhie mahitaji yangu, usiniogope Yusufu, nimejiandaa kwa ajili yako. Na bila shaka wakati huu amefunga milango saba inavyosemwa ndani ya nyumba yake. Huko aliko akawa Yusufu hata akitaka msaada asingeliweza kutoka namna alivyoandaliwa mazingira magumu. Kwa hivyo mama sasa akawa anafanya anayoyafanya. Wa ghallaqatil abwabu, ili hali wakati huo milango akiwa ameshafunga. Sawa.
Ghallaqatil abwabu ni fi'lu madhi, abwaba Ghallaqatil abwaba, neno ghallaqat maana yake ni fi'lu madhi, anayafanya haya wakati tayari amehakikisha milango imeshafungwa yote. Ghallaqatil abwaba, al abwaba ni jamu, kwa maana haukuwa mlango mmoja. Wanasema baadhi ya wanawazuoni ilikuwa milango saba. Na neno ghallaka, hichi kitendo chenyewe cha ghallaka, uzani wake nao tofauti na ghalaka, maana yake alifunga kweli kweli milango, haikuwa maskhara. Mama alishindwa kujizuia kwa mtoto wake. Tumefahamiana? Ay ghallaqati abwaba albuyuti, alifunga milango ya nyumba, alaiha, kujifungia yeye mwenyewe, wa ala Yusufa, kadhalika na Yusufu alayhi salam, wa ahkamati ighlaqaha, na aliifunga kweli kweli, aliifunga vizuri. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi katika sherhe ya aya hii anasema kanat sab'ata abwabin, ilikuwa milango saba. Ghallaqatha, alikuwa ameifunga. Thumma da'atuhu ila nafsiha, kisha mama akamwita Yusufu, njoo unikidhie mahitaji yangu. Subhanallah, mama ameshindwa uvumilivu. Waqalat haitalak, akamwambia kijana wake njoo. Haitalak, njoo, kwa maana halumma, njoo Yusuf. Wa asri, fanya haraka, ila alfirashi, njoo katika kitanda. Falaisa thammata ma yuhsha, hapana cha kuogopa hapa, jinafasi, kuwa huru, niko mimi tu na wewe Yusufu, usiogope. Qala fil bahari almuhiti, mwana wazuoni katika baharul muhiti anasema amaratuhu, alimuamrisha Yusufu bi an yusria ilaiha, kufanya haraka kwenda kwa mama Zulekha. Qal, ndipo aliposema Nabii Allahi Yusuf, maadha Allah, nataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu, na kuomba Mwenyezi Mungu ni hifadhi, na kuomba Mwenyezi Mungu nilinde, na kuomba Mwenyezi Mungu ninusuru. Maadha Allah, ai iyadhan billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, min fi'li sui, nisije nikafanya tendo baya, najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Watu wema wote hukimbilia huko eh? Mama Maryam alipojiliwa na Jibril alikuja katika sura ya kibinadamu. Alipokuja akasema Maryam, inni a'udhu min billahi minka in kunta taqiya, mimi nataka hifadhi kwa Allah, kama wewe ni mcha Mungu utajua kwamba mimi nimetaka hifadhi mahala gani. Tunakwenda pamoja. Wa ghallaqatil abwaba, mama alifunga milango. Wakalati, akasema haitalaka, njoo Yusufu nakuhitaji. Qala, Yusufu anajibu maadha Allah, nataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu, anilinde Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nisije nikafanya tendo hilo baya. Ay iyadhan billahi min fi'li su'i. Qala Abu Suudi, Wa hadha isharatun, maneno haya ni ishara ila annahu, kwamba yeye Yusufu munkirun hailun, yeye jambo hili alilichukia, jambo hili ni kubwa, ni baya. Yajibu, ni lazima, an yuadha billahi taala, jambo kama hili mtu atakehifadhi kwa Allah, lilkhalasi fihi au minhu, ili mtu aweze kuokoka na jambo hili. Tafsiri inasema wa hadha isharatun ila annahu munkarun, tusome hivyo kwamba jambo hili la zinaa ni jambo baya, hailun, tena ni jambo kubwa. Yajibu an yuadha billahi taala lilkhalasi minhu, ni wajibu mtu kutaka ulinzi kwa Allah ili aweze kuokoka na jambo hili. Zinaa ni jambo baya na inakuwa mbaya zaidi inapofanywa na watu wema, lakini sio tu hivyo, inakuwa mbaya zaidi inapofanywa mtu na yule mtu wa karibu yake. Hata Mtume alipoulizwa na Ibni Mas'udi, ayu dhambil akbar, dhambi gani ya Rasulallah iliyo kubwa kuliko zote? Mtume akasema antajala lillahi nidda, dhambi kubwa kuliko zote ni kumjaalia Mungu kuwa na washirika. Hiyo ndiyo dhambi nambari moja, ndiyo dhambi ambayo mtu akifanayo ni haramu kuingia katika rehma za Allah na kupata pepo zake, dhambi ya kumshirikisha Allah. Lakini jambo la pili katika madhambi makubwa, alipoulizwa Ibni Abbasi alisema antaktula waladaka, suala zima la kumuua mtoto wako, khashiyata an yaakula maaka, kwa kuogopea maisha magumu, hali mbaya, mtoto huyu akizaliwa maisha yatakuja kubana zaidi, kwa kuwa tushakuwa na watoto wanne, huyu nenda ukamtoe, hali ya kuwa mtoto yule ameshapuliziwa roho na kadhalika. Kumuua mtoto wako kwa kuogopea kuja kula naye, kwa maana patazidi majukumu ya kuongeza kilo. Jambo la tatu ambalo ni katika madhambi makubwa, Mtume anasema antuzania bihalila tijarika, zinaa ni katika akbarul kabair, lakini kuzini na mke wa jirani yako ni katika akbaru ya akbarul kabair. Kufanya zinaa na mke wa jirani yako imezidi ukubwa wake katika hiyo zinaa. Tunakwenda pamoja. Qala Yusufu alayhi salam, anajibu ombi la mama yake mlezi, anasema maadha Allah, mimi nataka hifadhi kwa Allah, namuomba Mwenyezi Mungu aninusuru na hilo ambalo wewe mama umekusudia, najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Innahu rabbi, mumeo wewe mimi ni bwana wangu. Neno rabbi sio kila mahala linatumika kukusudiwa Allah. Rabbi ni bwana, kwa hivyo rabbi mumeo ni bwana wangu, ni mlezi wangu. Rabbi ahsana mathwaya, makazi yangu hapa hakunifanya kama mimi mgeni, kama mimi kaninunua, ameniweka katika maisha ya kuwa mimi ni mtoto wake. Tulizungumza katika darasa lililopita, Firauni alipomuokota Musa au familia ya Firauni ilipomuokota Musa, Mama Asia ndiyo aliyesema usimuue huyu, Asa an natakhidhahu walada, matarajio tutakuja kumfanya mtoto, mimi na wewe hatujapatapo mtoto. Kwa hivyo makazi ya Musa nyumbani kwa Firauni kwa sehemu kubwa yalitokana na mama Asia. Lakini Nabii Allahi Yusufu maisha yake kwa mama Zulekha yalitokana na Azizu Misra, na sio mama mwenyewe ambaye anaishi Yusufu ndani yake. Kule Firauni ndiyo aliyopelekea Musa mdomo wake ukapata ulemavu, lakini huku mama Zulekha ndiyo aliyopelekea Yusuf kwenda kukaa jela hali ya kuwa yeye ni madhuluma. Umefahamu eh? Tuko pamoja? Qala ma'adha Allah innahu rabbi. Hiyo inna kama kwamba ni lamu taalili, maana yake anakusudia kutusomesha liannahu, kwa sababu huyo mumeo rabbi, huyo mimi bwana wangu, kwa hivyo siwezi kumfanyia mabaya. Ahsana mathwaya. Hii ni kibinadamu eh? Kibinadamu, mtu aliyekufanyia mazuri na wewe umlipe, sawa eh? Tayib.